Shukuru wachezaji wenzangu kwa sababu huwezi kufanya vizuri wala huwezi kufanya mazoezi peke yako, inahitaji company. Kwa wameendelea kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mwenzetu yoyote anapokuwa na mashindano mbele ya safari huwa wana support. Kwa hata ushindi huu nimepata company kubwa sana kutoka kwa wachezaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wachezaji wa Arusha, wachezaji wa polisi, wachezaji wa kiraia. Yaani sisi tunafanya mazoezi kwa umoja. Kwa kweli kwa umoja huo ndio hatimaye sasa tumeweza kuweka historia mpya kama Tanzania kupata medali ya dhahabu. Ni safari ndefu sana medali hii. Mimi niseme nimeitafuta kwa miaka 10 kwa sababu mara ya kwanza kushiriki mashindano kama haya ilikuwa 2015 mjini Beijing, China. Lakini sikukata tamaa, 2017 nikaenda London nikashika nafasi ya tatu nikapata medali ya shaba. Toka 2017 nimeenda mashindano haya mara nyingi sana nakosa na nakumbuka Budapest miaka 2 iliyopita sikuweza kumaliza kabisa mbio. Ilifika kilomita 40 nikashindwa kumaliza, lakini sikukata tamaa, nikasema nitajaribu tena na tena na tena, na hatimaye mwaka huu basi kushirikiana na viongozi wetu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, viongozi wetu wa mkoa wa Arusha, viongozi wetu kutoka jeshini, kwao tukadhamiria kwamba na mwaka huu tena tujaribu. Kwa kweli mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa sana na imekuwa surprise, na tulikuwa na Wakenya pale wakati tukutana wakati wa kula wa Ethiopia pale, wenyewe wanasema hawaamini kama Mtanzania ameshinda kwa sababu walishazoea. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, tufurahi kama Watanzania na tuwe na umoja.